Anasema rahimahullah, wa an Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwake sahaba Imran bin Husayn radhi za Allah ziwe juu yake, qala, amesema qala li an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema alisema kunambia mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam, salli qa'iman, sali katika hali ya kusimama. Ni amri hiyo. Salli qa'iman, sali katika hali ya kusimama, ukiwa umesimama ndio swali. Fa in lam tastati' fa qa'idan, kama hukuweza basi swali katika hali ya kukaa. Sawa eh? Fa in lam tastati' fa qa'idan, kama huwezi kusimama basi swali ilhali umekaa. Fa in lam tastati' fa ala jambin, na kama hukuweza kusali kwa kukaa basi sali ilhali umelalia ubavu. Fa ala jambin, basi sali kwa kulalia ubavu. Sawa eh? Kitabu changu kimeishia hapa, lakini vitabu vingine nasema wa illa faaumi. Sawa eh? Wa illa faaumi, ndio kwa Sheikh Qasim imemalizia, ndio hapo ilipomalizia wa illa faaumi bas, au faaumi imaan, alafu ikaja rawahu al-Bukhari, si ndio? Tayib. Kama si hivyo, yani huwezi leo kulala kwa ubavu, wa illa faaumi, kama huwezi basi ashiria. Wa illa faaumi, kama huwezi hata kulala kwa ubavu, faaumi, basi ashiria. Tayari hapo eh? Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari, imepokewa na Imam al-Bukhari. Neno jamb lililotajwa katika hadithi hii, jamb yutlaqu ala iddati maanin mutaaddida, linatumika katika maana mbalimbali. Wa minha, miongoni mwa maana hizo, shaqqul insan, ni ule ubavu wa mwanadamu, alladhi huwa ma tahta ibtihi ila kashhihi, sehemu ambayo ni chini ya kwapa yake mpaka kwenye nyonga yake hapa. Sawa eh? Hii ndiyo ubavu unaoitwa ubavu. Wa jam'uhu, na wingi wake, junubun wa ajnab, huo ndio wingi wake. Wa huwa almuradu huna, na hii ndiyo makusudio ya hapa. Sawa eh? Hayo ndiyo makusudio ya hapa. Kwa hiyo ma yukhadhu min alhadith, mafunzo yanayopatikana katika hadithi hii. Hadithi hii inajulisha moja katika nguzo za swala au nguzo za swala hasa. Katika nguzo za swala ni alqiyamu ala alqadir, ni kisimamo kwa mwenye uwezo. Kwa hiyo hiyo tunajifunza hapa kupitia amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, salli, swali, qaiman, hali ya kuwa umesimama tayari hapo eh. Kadhalika yadullu alhadith, vile vile inatujulisha hadithi hii ala maratibi salati almaridhi almaktuba, juu ya zile daraja za sala ya mgonjwa. Sala yenyewe ni ya fardhi, sala ya fardhi kwa mgonjwa, na zile daraja za namna ya kuswali ile sala yake. Kwa hiyo fayajibu alayhi alqiyamu in qadira alayhi, kwa hiyo italazimika juu yake kusimama ikiwa ataweza kisimamo hicho. Sawa eh? Fayajibu alayhi alqiyam, kwa hiyo itawajibika juu yake mgonjwa au mtu mwingine yoyote kusimama ikiwa ataweza kufanya hivyo. Liannahu ruknun min arkani salati almaktuba, kwa sababu hiyo ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala ya fardhi, hiyo kusimama. Walau mu'tamidan, hata akiwa ametegemea kitu mtu huyo mgonjwa, au mustanidan ila shay'in min asa, au ameegemea kitu, kwa mfano bakora au gongo, au jidar, au ameegemea ukuta, au nahwi dhalik, au mfano wa hayo, ili mradi kwamba amesimama, basi aswali katika hali hiyo, sawa. Kwa hiyo fa in lam yastati alqiyam, sasa kama mgonjwa huyo hakuweza kusimama, au shaqqa alaihi, au kikampa tabu kisimamo hicho, fatalzamuhu qa'idan, basi itamlazimu yeye kuswali ilhali amekaa. Itamlazimu kuswali ilhali amekaa, walau mustanidan, hata kama ameegemea ukuta au ameegemea kitu chengine. Wayarkau wayasjudu maa alqudrati alayhi, na atakuwa ana rukuu, atakuwa ana sujudu ikiwa ataweza kufanya hivyo, sawa. Atakuwa ana rukuu, atakuwa ana sujudu ikiwa ataweza kufanya hivyo. Fa in lam yastati alqu'ud, sasa kama hakuweza kukaa, kama hawezi kukaa mgonjwa huyo, au shakka alaihi, au kikampa tabu kile kitako, akawa tabu hawezi kukaa. Kwa hiyo fayusalli ala jambihi, ataswali ubavu ubavu, yani atalalia ubavu wake huku ameelekea kibla, basi atasali. Waljambu alaymanu afdal, na akilalia ubavu wa kulia ndiyo bora zaidi. Na ndio maana inasuniwa mtu akilala alale ubavu wa kulia, na mtu akizikwa anazikwa akiwa amelala ubavu wa kulia, analazwa kwa ubavu wa kulia, sawa, kuonesha kwamba mtu kulalia ubavu wa kulia ndiyo bora zaidi akiweza. Lakini katika hali ya ugonjwa pengine huo ubavu wa kulia ndo unakomuuma, kwa hiyo atalalia ubavu wa kushoto kwa dharura, sawa. Fa in salla mustalqiyan ila alqiblati sahha, na ikiwa atasali huku amelala chali na miguu imeelekea kibla, pengine kitanda chake kimeelekezwa kibla na yeye amelala chali hivi, sawa. Saha, itasihi pia sala yake tayari. Yani kama haiwezekani hiyo kulazwa ubavu, na wakati mwingine inakuwa ni uzito, sababu ubavu inabidi lazima uwe na kitu cha kutegemea, sawa. Na wakati mwingine inakuwa ni uzito, mtu yuko kitandani. Allah atuhifadhi na waafu wagonjwa wetu. Kwa hiyo ikiwa ni shida hiyo kulalia ubavu, basi atalazwa vile vile chali, atakuwa anasali mwenyewe, sawa. Fa in lam yastati, sasa kama hakuweza hata hivyo, au maa imaan birasihi, ataashiria kwa ishara ya kichwa chake, sawa. Kichwa atakipeleka juu chini, juu chini. Ikiwa atanyanyuka basi kichwa kitanyanyuka, ikiwa atarukua atakipeleka kiasi, ikiwa atasujudu atakipeleka chini zaidi, sawa. Hiyo ndiyo au imaan, ashiria kwa ishara, lianna al-ima bimaana al-ishara, ima maana yake ni ishara. Tayari hapo. Kwa hiyo mtu kama hawezi kulalia ubavu akaswali, basi hata kuashiria kwa kichwa chake tu itatosheleza. Wayakunu imauhu lisujudi akhfadha min imaihi lirukui, na inakuwa ile ishara yake kwa kusujudu iende chini zaidi kuliko ishara yake kwa kurukuu, kama tulivyoeleza. Yani kichwa chake hichi wakati anajalia kwamba yuko kwenye rukuu, basi kisiende sana kama vile kinavyokwenda sana katika sijida, kwa sababu sijida inatakiwa iende chini zaidi kuliko rukuu. Kwa hiyo tofauti hiyo pia ionekane katika ile uashiriaji wake, sawa. Mwenyewe atajalia tu, hapa niko rukuu, hapa nikienda zaidi ni sijida. Kwa hiyo hiyo litamyizi baina ruknaini, ili kupambanua zile nguzo mbili za rukuu na sijida. Walianna sujuda akhfadhu min arrukui, na kwa sababu sijida imekwenda chini zaidi kuliko rukuu. Tayib, la yantaqilu min halin ila halin, mtu haitofaa kuhama kutoka hali moja kwenda hali nyingine, aqalla minha, ambayo ni hali ya chini zaidi kuliko ile anayoiweza, illa inda alajz, isipokuwa anapokuwa hawezi kabisa. Pale anapokuwa hawezi kabisa kufanya ile ya juu yake, basi ndo ataweza kuhamia ile hali nyingine. Kwa maana mtu haitofaa kuswali kitako hali ya kuwa anaweza kuswali kwa kusimama, au hatoweza kuswali kwa kulala madam anaweza kuswali kwa kukaa, wa hakadha, na namna kama hiyo. Maana kwa masikitiko tunaona baadhi ya watu, mtu anakwenda na harakati zake kama kawaida, lakini tu ukifika muda wa sala basi kashanyoosha miguu, kashakaa kitako, Allahu akbar. Sasa vipi, mbona huku harakati zako unakwenda kama kawaida, unafanya mambo yako, lakini ukija kwenye swala unakaa kitako, Allahu akbar. Sasa hiyo je, haionyeshi kwamba wewe unaweza kuswali kwa kusimama? Labda atasema kwamba magoti ndo tatizo. Sawa, magoti, lakini je, hakuna njia nyingine ya wewe kukufanya kwamba uendelee kuswali kwa kusimama, lakini ikifikia kutegemea yale magoti tu ndo usiyategemee? Na njia hiyo ipo, weka kiti, sawa, Unaweka kiti nyuma yako, halafu unaswali kwa kusimama, Allahu akbar, unasoma kama kawaida, utarukuu kama kawaida, utaitidali. Sasa kwenye sijida si ndio inakusumbua kusujudu au vipi? Na vitako vile vikao vinakusumbua, basi utakaa kwenye kiti katika hali ya kusujudu ile, na katika hali ya kukaa tashahud. Ukishamaliza hapo tena unanyanyuka kama kawaida, sawa. Lianna ad-darurat tuqaddaru biqadariha, wanasema wanazuoni, kanuni ya kifiqhi, qaida min alqawaid alfiqhiyya, ni kanuni katika kanuni za kifiqhi. Wanasema kwamba dharura inapimwa kwa kiwango chake tu. Ile dharura uipime kwa kile kiwango chake, yani isiwe kwamba dharura unaipitiliza mpaka, sawa, kwamba umepata dharura tena ndo umepata sababu ya wewe tena kufanya yale mambo ambayo uliyotaka kuyafanya. Jambo hilo tumche Allah, sawa, Tumche Allah na tusitumie zile ruhusa zake katika mambo ambayo hayastahili kutumia. Tayari hapo Tayib. Kwa hiyo mtu hatakiwi kabisa kutumia kutoka katika hali fulani kwenda katika hali nyingine ambayo ni ya chini, isipokuwa kunapokuwa hawezi kabisa. Anapokuwa mtu hawezi kabisa, basi pale sasa ndipo atapokuwa atapohama kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Au inda almashaqqati anil halati alula, au pale anapokuwa anapata tabu kutokana na ile hali ya kwanza, sawa Yani hata akisimama basi hiyo kusimama kwake anapata tabu, hata hiyo khushui haipatikani vizuri, sawa. Kwa hiyo hapo atasali kwa kukaa. Lianna lintiqal min halin ila halin muqayyadun biadami listitaa, kwa sababu kuhama kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine, hiyo imewekwa sharti ya kwamba iwe mtu hawezi. Sharti yake ni kwamba kutokuweza. Kama huwezi ndio unahamia katika hali nyingine, lakini kama unaweza basi utabaki katika hali ile ile. Tayari hapo Wa haddu almashaqqa, na kiwango cha hayo mashaka, allati tubihu salata almafrudata jalisan, Ambayo yanakuhalalishia wewe uswali swala ya fardhi kwa kukaa, kiwango chake ni kipi? Wanasema wanazuoni kwamba kiwango chake hiya almashaqqatu allati yadhhabu ma'aha alkhushu', ni yale mashaka ambayo khushu'i inaweza ikakuondokea kwa mashaka yale. Yani mtu akisimama basi miguu inamwaka moto, yani hata hiyo khushui katika swala haipo. Basi hapo ataambiwa kwa kiwango hicho huwezi kuswali kwa kusimama, ni lazima uswali kwa kukaa. Sawa eh? Kwa sababu gani? Dhalika anna alkhushu'a huwa akbaru maqasidi salah. Hii ni kwa sababu khushui ndiyo makusudio makubwa zaidi katika swala. Yaani makusudio makubwa katika swala zetu ni khushui, ile unyenyekevu na namna ambavyo tunavyojidhalilisha kwa Mola wetu. Yale ndiyo makusudio makubwa, sio kuinama na kuinuka tu na kugeuza nyuso zetu mashariki na magharibi ikawa ndiyo tumefanya wema mkubwa. La, je, hiyo khushui hasa inapatikana katika swala yako? Hayo ndio makusudio makubwa ya swala, kama ashara ila dhalika Imamu al-Haramain al-Juwaini, anasema kama alivyoashiria hilo Imam al-Haramain al-Juwaini, sawa katika wanazuoni wa usul al-fiqhi. Tayib, al-a'dharu allati tubihu as-sala, nyudhuru ambazo zinahalalisha mtu kusali al-maktuba, kusali swala ya fardhi qa'idan, katika hali ya kukaa, kathira, ziko nyingi. Ukiachilia mbali hiyo kuumwa, zipo na nyudhuru nyinginezo ambazo zinamhalalishia mtu kusali ilhali amekaa. Kwa hiyo falaisa khasan bilmaradhi faqat, hii haiko makhsusi kwa mtu kuumwa tu. Faqisaru saqfi alladhi la yastati'u alkhuruja minhu, yani mathalan ile ufupi wa dari, ufupi wa dari ambao mtu hawezi kutoka pale alipo. Dari nyingine inamfanya yeye awe anakaa tu muda wote, hawezi hata kusimama na hawezi kutoka sehemu ile. Basi huo ni katika nyudhuru ambazo zitatumfanya aswali kitako, sawa eh? Kwa sababu kusimama ndo huwezi. Kwa hiyo utaswali vipi? Utaswali vile utavyoweza, utashuka katika ile hali ya chini yake ya kuswali katika hali ya kukaa. Tayari hapo eh? Kadhalika wassalatu fi safina, na kuswali vile vile katika jahazi mathalan, sawa eh? Kuswali katika jahazi ni katika nyudhuru. Wakati mwingine jahazi lina yumba yumba na unahofia kwamba ukiswali kwa kusimama unaweza ukazama, sawa. Kwa hiyo kama haikuwezekana kuswali kwa kusimama hapo, basi utaswali kwa kukaa. Kadhalika katika boti, katika meli, ikiwa haiwezekani, inayumba yumba, mawimbi, na inahatarisha wengine mtu maisha yake, basi ataswali kwa kukaa, sawa eh? Au sayara, au wakati mwingine katika gari, Ingine umepanda gari basi la abiria, huna uwezo wewe wa kusimamisha wa kila wakati wa swala, na safari ni refu, ukifika huko muda wa sala umeshatoka. Kwa hiyo utasali katika kiti na hakuna sehemu ya kusalia, kwa hiyo utasali kwenye kiti. Au tayara inda alhajati ila dhalik, au utasali katika ndege au treni au mfano wa vyombo kama hivyo, utasali kwa kukaa, kwa sababu aghlabu wakati mwingine nakuwa hakuna eneo lililotengwa kwa ajili ya kusali. Lakini niliwahi kuona rushiwa video clip moja kwamba katika ndege fulani Kumetengwa sehemu maalum hivi kwa ajili ya watu kuswali. Kwa hiyo ni jambo la kheri. Naliwahi pia kupanda Saudia Airline. Kipo kijichumba kidogo ambacho kimetengwa kwa ajili ya watu kuswali. Kwa hiyo ni mambo ya kheri ya namna kama hiyo, hasa kwa wale ambao wanaojua taratibu za Kiislamu huwa wanaweka vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wanaingia mmoja mmoja, wawili wawili, wanasali na wanatoka. Sasa ikiwa hakuna kitu kama hicho, basi unasali. Hasa ikiwa ule muda wa sala ukifika unakuwa haupo tena. Wa adami alqudrati ala alqiyam, na hasa ikiwa huna uwezo wa kusimama. Kulluha a'dharun tubihu dhalik, zote hizo ni nyudhuru ambazo zinazohalalisha jambo hilo. Hapa tuliposema kwamba mtu anaweza akasali katika hivi vyombo vya usafiri, hii inamaanisha kwamba pale wakati wa sala unapokuwa unahofiwa kutoka. Na hii ni kwamba ifahamike vizuri, wakati wa sala kwa msafiri huwa ni swala mbili zinahesabika kwamba wakati wake ni mmoja. Sawa? Adhuhuri na alasiri wakati wake mmoja, na maghribi na isha wakati wake ni mmoja. Usije ukasema kwamba sasa hivi nasafiri mathalan saa 5, saa 5 za asubuhi, nafika kule pengine saa 11 za jioni, ukasema kwamba uswali swala yako katika ndege kwa kukaa, hapo haitofaa kufanya hivyo. Madam kule unafika kabla ya magharibi na unafika muda wa alasiri bado upo, basi utaiakhirisha ile swala yako, utakuja kuswali kule ukifika, utaswali ya dhuhuri na alasiri. Sawa. Sasa kama mfano unaondoka huko saa 5 adhuhuri haijaingia, unafika kule magharibi, sawa, basi pale ndo utaswali ile swala ndani ya ndege kwa kukaa, au ndani ya kile chombo cha usafiri kwa kukaa. Tumeelewana vizuri eh? Na hivyo hivyo ni magharibi na isha ndo hivyo hivyo. Alfajiri tu wakati wake ni mmoja. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo ni vyema tukalifahamu vizuri hilo, tusije tukahalalisha kufanya mambo ambayo kumbe si halali kuyafanya. Tayib. Hadithi hii ina mafunzo bado yanaendelea, na muda wetu tayari umeshakaribia kumalizika. Kwa hiyo kwa leo tufikie hapa. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.